Hatimaye Kenya imepata tume huru ya uchaguzi na mipaka baada ya siku 906 tangu kuondoka kwa tume ya awali. Erastus Edung Ethekon ameapishwa hii leo kama mwenyekiti wa tatu wa IEBC. Pia waliapishwa makamishna sita kujiunga na tume inayoahidi kurejesha imani ya umma katika taasisi hiyo. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Ibrahim Karanja, Fahima Arafat Abdullah ndiye naibu mwenyekiti mpya wa IEBC.
I, Erastus Edung Ethekon,
Having been appointed as a member of the Independent
Viapo vya mwenyekiti na makamishna wapya wa IEBC katika majengo ya mahakama ya upeo Ijumaa viliashiria kikomo cha mivutano mikali ya kisheria na kisiasa. Vikawa ni mwanzo wa mwamko mpya, mwamko ambao unazua imani kutoka kwa baadhi ya Wakenya na kutilia shaka vilevile kutoka kwa wengine. Ni kutokana na hili ambapo mwenyekiti wa IEBC Erastus Edung Ethekon alitoa ahadi.
I wish to assure Kenyans that their voices will not only be heard, but they will also count during the coming elections.
Kwa Ethekon, inaonekana ni wazi kuwa sio tu kuhusu kura bali pia kuhusu imani.
Credibility, ladies and gentlemen, of our elections depends on our collective commitment to the rule of law, to fairness, to the principle that every Kenyan matters.
Safari yao ya kuanza kazi ndani ya jengo la Anniversary inawakaribisha kwa majukumu chungu nzima, zikiwemo chaguzi ndogo ambazo tayari zimechelewa na usajili wa wapiga kura wapya, kusafisha orodha ya wapiga kura, kando na shughuli ya kuangazia mipaka ya maeneo ambayo tayari imepitwa na wakati. Na kwa kuwa ni zaidi ya miaka 2 tangu tume hiyo ilipobaki wazi kutokana na kustaafu kwa marehemu Wafula Chebukati na makamishna Abdi Guliye na Boya Molu, kumekuwepo na wasiwasi kuhusu jinsi taifa limejitayarisha kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
You are taking office at a time when our nation is undergoing a period of great reckoning. A moment when Kenyans, especially our young people, are expressing discontent, are expressing frustrations with public institutions.
Ila kando na wasiwasi, sasa pia kuna afueni. Kuapishwa kwa tume kumelikwepesha taifa kutoka kwenye mtego wa mapendekezo ya tume huru ya uhakiki yake Jaji Johann Kriegler ya mwaka 2008 iliyotaja umuhimu wa kuwa na tume ya uchaguzi angalau miaka 2 kabla ya uchaguzi mkuu. Tume hiyo katika kikao chake cha kwanza ikimchagua Fahima Arafat Abdallah kama naibu mwenyekiti. Huu ni mwanzo mpya unaofanyika chini ya wingu la shauku. Kuapishwa kwa mwenyekiti wa IEBC na makamishna wa tume hiyo sasa kukifanyika wakati ambapo kuna maswali kuhusu ufaafu wao. Je, watabadilisha karata, kurejesha imani na kuwasilisha uchaguzi wa haki? Ibrahim Karanja, NTV, Nairobi.